Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Aston Villa ni kama imeanza kuzoea Arsenal kwa namna fulani, maana of late Arsenal kupiga Aston Villa imekuwa ni kizungumkuti, imekuwa ni mechi ngumu hali kick off. Aston Villa wafunga wa kwanza, Arsenal mmekomboa, but at the dying minutes mmeachilia. What's your take kwa overall performance ya Arsenal leo?
Okay, I think to Aston Villa, this is the team yenye among the teams yenye huwa inatusumbua sana by the tukimeet now. And especially to Aston Villa, I don't know the reason why, because ni kama sijui Unai aliona alitoka Arsenal akafukuzwa kwa njia mbaya, akasema nyinyi mtajua mimi ni nani. I don't know hiyo ndio kitu inaendelea. But in real sense by the Aston Villa imekuwa ikitusumbua. Although ukiangalia Arsenal this season tulikuwa tuna expect hii squad yetu tumeiamini sana and tulijua kuna timu yote inaweza kuja itu challenge. Even hata kama Liverpool ilitupiga, but tulisema it was a win yenye hatukukubalia pia that imetupiga ati imetushinda kwa mpira. But ukiangalia game ya leo unapata like Aston Villa wali possession walikuwa sawa, everything walikuwa good and walikuwa na deserve ku win. But sasa tu venye sisi kama mafans wa Arsenal tungekubali wa win because hii team tumejua sana. But what I can say, Aston Villa wamewin because of players injury. Hiyo ni kitu yenye iko na iko wazi. Sasa ukiangalia we do complain of defense and hii tuta complain hadi mwisho, unaona? Hii Arsenal, and I have come to realize that defense kumbe ndio team. Hiyo ndio kitu nimekuja kurealize. Huwezi beba hii trophy without, so long as uwe na midfielder wazuri, uwe na strikers wazuri, but defenders hauna, my friend, hakuna penye utaenda. Hiyo ndio kitu nimekuja nika realize. And I think to Arteta, kama tumekam tumerealize that defense is a important part kwa pitch, then we need to add serious defenders. Tulisema some of the defenders hapa, but I think, I don't know, we need to give them time because the kind of performance wamekuwa nayo, though tumewin, but tuliwin of late hapo nyuma, but ya leo imekuwa worse. Yeah, so I think inafaa Arteta angalie hapo nyuma and mi naomba Magalhaes na Saliba tafadhali. Hiyo injury, unajua hata Trossard leo alikuja tu. Trossard aliamua, my friend, nataka nibebe trophy. Hajapona, akaambia Arteta mimi navaa short nakuja kwa bench. Akaona kumekuwa kubaya, Arteta amemuingiza, akafanya mambo yake tena akatoka. So naweza ambia Saliba and Magalhaes, my friend. Unajua for the last two seasons injury ndio imekuwa kama tubebe cup. Imekuwa imefanya tubebe cup. Remember last time Saliba alipata injury kama tumebaki na 5 matches and we were in a position ya kubeba hii trophy, but defense ilienda ikaharibika. So to Saliba and Magalhaes, please, tunajua mko na injury lakini mjaribu. Mjaribu mrudi haraka, ni kubaya. Ni kubaya, tafadhali. Mjaribu hata kama mtu mmoja anaweza rudi, mtu mmoja tulie, tuta appreciate. Yeah.
Arsenal walikuwa wanachukua point moja kwa hii game. Licha ya hiyo matatizo yote na hiyo ugumu yote, point moja Arsenal walikuwa wamechukua, at least ya draw. But towards the end, almost the last kick of the match, what happened that hamngeweza ku hold on to that? Yani hold on for the next 30 seconds na mpate points.
Unajua to Arsenal tulikuwa tunataka kuwin. The draw, unajua see nowadays draw is a lose to us. And only Arsenal team ukiona watu wakitoka tukitoka draw, kila mtu ako tuna huzuni. So I think players wetu walikuwa wanataka ku avoid that. Hata players wetu wakitoka draw they don't celebrate. Naonanga timu zingine wakipata draw they celebrate and wanajipiga kifua. So to me naweza sema Arsenal ilifika at a time yenye kupiga draw is something that is very painful to us. And I think hiyo ndio kitu players walikuwa wanajaribu. So unajua wanasema pia ukitafuta sana, mtafuta yote unaweza kosa yote. So I think hii kutafuta yote ilikuja ikasababisha hii mambo ya tena kupoteza yote. And I think unajua defense yetu pia huwezi tegemea defense that unajua defense yetu, let's say sisi ndo tulikuwa 1-0 and tumeamua tunataka kudefend. My friend, I can tell you kama tumeamua kudefend, those guys can score even 5 goals. Na hii defense yenye tuko nayo saizi, it can't work. So I think pressure ilikuwa kwa defense, then Aston Villa walijua that watu hapa defense they are so confused. Juu unapata Declan Rice anatoka katikati anarudi nyuma. Achezangi opposition, meaning haizi cheza better, unaona? So they walichukua hiyo advantage. Yeah.
Do you think kuna kitu Arteta angefanya angalau moja Yenye ingehakikisha hizi points hazipotei zote? Yaani tu kulingana na venye umeangalia Arsenal imecheza. Do you feel something Arteta angefanya hii ama hii ama hii tungeponyoka na kitu?
Unajua, okay, to Arteta, I don't know why the reason to me Jesus, juu unajua saizi inafaa tukuja kwa, because we don't have defenders, inafaa tukuja kwa game it's like we are defending our game, unaona, we are defending pengine kupigwa again, na tukipata chance inafaa tunaenda wote. Unaona, someone like Jesus is a good player and Jesus can play to mid defense and he can run anywhere kwa pitch, unaona, even if tunajua Jesus. And for the last two matches mimi nilikuwa na expect, because we lack defenders, inafaa tucheze na Jesus. Hiyo game yetu yenye tulicheza juzi na, was it Brentford? Hiyo game ilikuwa inataka Jesus, unaona. Game ya leo ilikuwa inataka Jesus because Jesus ni mwenye kama anajuanga mbele ni kubaya, anarudi ku collect ball nyuma, na unajua saa zile striker amerudi ku collect ball nyuma, defense at least inapata backup kidogo, you understand? So I think kuweka Jesus bench hiyo pia haijakuwa poa sana. And to another thing, unajua, okay, someone like Calafiori alipata yellow card, unaona. I always say that so long as player amepata yellow card, huyo player hakuna kitu atacheza. Ataattack mtu kama kwa ana confidence, unaona. And again, venye mimi nilikuwa naona venye Calafiori alipata injury hivyo and defense yetu pia iko sawa, angeingiza Lewis-Skelly, hata kama Lewis-Skelly ni mtu wa injury, at least akuwe na hiyo energy. Akiwa na hiyo energy hata dakika 10, because pia ni mtu wa yellow. Akiwa na hiyo energy dakika 10, at least atashtua shtua watu kidogo. So angefanya sub ya Jesus na Lewis-Skelly haraka, tunge perform.